Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ndio maana comments ni uwanja wazi sana ambao kila mtu anatoa mawazo yake. Kwa hiyo mimi na accept yote na wale wote ambao wana comment katika page yangu, wengine ambao wananitukana ni kwa sababu wananipenda sana na pengine nimefanya kitu ambacho kwa upande wao wameona ni negative, ndio maana wamekuwa wameumia sana na ndio maana kucomment vile. Lakini kisanaa hakikuwa kitu kibaya, kilikuwa ni kitu kizuri tu, na naamini walivyokuja kuona ni video na namna gani ambavyo wazo lipo, tuko kwenye sahani moja. Yeah.
Natamani kujua kipindi zile comments zote wamezipata na watu wameongea yale maneno yote, kipi ambacho ulikifanya haswa baada ya kuwa unaona watu wanatiririka sana kwenye ukurasa wako?
Kitu ambacho nikifanya ni focus ya kile ambacho nilikuwa nimekianzisha, kwa sababu nimeanza kupost picha, focus ilikuwa ni kuposti tena picha, then tarehe ya kuachia video ilikuwa ni kesho yake. Kwa hiyo process ziliendelea kama ambavyo procedures zilikuwa zimepangwa. Kwa hiyo focus yangu mimi ilikuwa ni kuangalia pia kila mtu anawaza nini, ana comment nini, kwa sababu wale wote ambao wana comment ni watu ambao wana support muziki wangu, ni watu ambao wanamsupport Vanilla, kwa hiyo ni familia yangu. Kwa hiyo focus ilikuwa ni kuendelea tu kuwaletea kile ambacho mimi nimezamiria kuwapelekea. Yeah.
Kwa mujibu wa B2K anasema kwamba aliyetoa idea ya we kuvaa ule ushungi alikuwa ni director. Natamani kujua ugumu uliopata location kipindi umeambiwa kwamba bwana wewe ndo unatakiwa uvae hichi kitu. Yeah. Ah, nani Shela.
B2K tu pengine ya kujua mipango ya kando ya mimi na director, lakini wazo la kuvaa shela nilikuja nalo mimi kwa sababu mimi ndo msanii, mimi ndo nimeandika na ni kitu gani ambacho kwenye mistari yangu ya wimbo nataka jamii ione katika lugha ya picha. Umeona? Kwa hiyo mimi ndo nilimwambia director idea ambayo nataka nifanye hivi na hivi na hivi na hivi. Aliniuliza pia kwa nini yani, kwa nini unataka iwe hivyo? Nikamwambia unajua mimi ndo nina picha zaidi ya kile ambacho natamani kione, au wakati naandika nilikuwa na picha ambayo naiwasilisha kwenye yale maneno. Kama ukisikiliza tena vizuri verse ya pili katika ule wimbo inasema, wanadamu wakitaka kunihukumu naomba simama kunitetea, maana sio mwilini tu mpaka moyoni unanijua. Unajua? Kwa sababu mimi nimevaa shela na mwanamke kavaa suti. Kwenye jamii yetu obviously inajulikana kwenye harusi mwanaume anavaa suti, mwanamke anavaa shela. Lakini ile ilikuwa na tafsiri gani kwangu mimi kufanya vile? Hiyo ilikuwa ni kwa ajili kwanza kwa upande wa mwanamke kuvaa suti. Wanawake wapambanaji sasa hivi wamekuwa wengi sana, tofauti na zamani. Unajua zamani mentality ilikuwa ni kwamba miaka ile mwanaume ndo anatoka kwenda kutafuta, mama anabaki kuwa mlezi wa familia, anatekea vitu vya nyumbani na nini, mzee akirudi na ndo vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, wanawake pia wanapambana, wanajipatia vipato wenyewe. Wanawake wana nyadhifa kubwa kuliko wanaume, na unakuta sasa hawa watu unakuta mwanamke mwenye wadhifa mkubwa au mwenye pesa nyingi anakutana na mwanaume ambaye amemzidi kwa vingi, na mapenzi unajua yachagui, wanapendana, wanaanzisha mahusiano ambayo mwisho wa siku sasa, kwa sababu mwanaume mambo yamechenga kidogo, hayuko vizuri kiuchumi, kwa hiyo mwanamke ndo anakuwa ana take care sana vitu ambavyo ilitakiwa nafasi ya mwanaume ni kuhudumia na nini, mwanamke anakaa ile nafasi na anakuwa ana pay bills, ana solve vitu vya hapa na pale. Mwanaume unakuta yuko nyumbani sometime na yeye anaamua kumsaidia mwanamke wake, ameenda kwenye mizunguko yake huyo, anarudi pia vitu nyumbani, mwanamke anakuta vimekaa sawa. Ni kwa sababu ya mapenzi. Na wanawake kama hawa mara nyingi sana wanajielewa, hawavunjie heshima wanaume zao, ni kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya wanawake ambao ni hustlers, wapambanaji na wanaenjoy mapenzi yao na wanaume wao kama hivyo.
Okay. Umekuwa ukiposti, umekuwa na posti endelevu hata baada ya video kutoka. Naona kuna posti zingine ambazo unaweka huko makaburini kidesign kama unanyongwa na nini. Kwa upande wa familia pia, baada ya hizi picha kutoka, hakuna comment yoyote ambayo ilitoka inside your family?
Unajua familia yangu mimi inaniamini. Familia yangu mimi inaniamini. Nipata taarifa tu kwanza mtaani kwangu huko nilikotoka, wana walimind sana, vipi vipi vipi, lakini kwa upande wa familia yangu inaniamini na inanijua kijana wao, kwa hiyo Hakuwa na shaka na mimi. Unajua ni sanaa, nafanya sanaa na hakukuwa na comment yote negative toka kwa familia. Yeah, ni hivyo.
Okay, tukirejea kwenye vazi la Shela ambalo lilivaa kidesign kama ukaja ukaposti video ambayo Billnass alifanya show ni moja ya mkoa kwenye Wasafi Festival, na kwenye post yako ukaweka tu hashtag pale ya Spana kwa haraka haraka, tukahesabu sisi tukaweka kwamba sisi tukahesabu kwamba Billnass amekuiga, yani wewe umeposti vile kwamba Billnass amekuiga kuvaa shela na vitu kama hivyo. Is it true au iko hivyo kwa ile post ambayo ulipost ulimaanisha hivyo?
Mimi sijamaanisha hivyo, lakini before hapo nilikuwa nishafanya hiyo content na nimevaa shela na nikaona ni kitu kizuri pia kwamba mimi nimeanzisha kitu na my brother pia Billnass kaenda kufanya vile vile kavaa shela pia yeye kwenye show yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambavyo kwa namna gani ambavyo sisi pia hatutakiwi kujifunga kimawazo. Unajua zamani kulikuwa na ile mentality fulani, unajua natamani kufanya kitu kama hichi lakini unajua sijafika kule ambako inatakiwa nifike. Kwa hiyo hiyo pia imenipa kitu ambacho mimi nafanya, yani mawazo yangu inatakiwa yawaze kile ambacho natakiwa nifanye na nikifanye. Yeah.
Basi sawa, mimi ni kushukuru kwa time yako.